Amekuacha. Lakini Bwana leo ameniambia nikwambie, hautaitwa tena aliyeachwa. Haleluya. Hautaitwa tena aliyeachwa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Fungua kitabu cha Isaya 62 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Isaya 62, hapo ndipo palipo na ujumbe wetu. Isaya 62 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 6. Anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
Na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia,
na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia.
hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama tai wakayo.
Aha. Ukimaliza mstari mmoja utaniambia unaishia hapo.
Mstari wa pili. Na mataifa wataiona haki yako,
Na mataifa wataiona haki yako.
na wafalme wote watainua utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Ehe. Ishia hapo.
Hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo.
Asante. Huoni Mungu kama yuko karibu. Unaona kama Mungu amekuacha. Unaona kama Mungu amenyamaza. Unaona kama Mungu hakusikii. Lakini Bwana anasema anakusikia. Na ndio maana anasema hata nyamaza mpaka haki yako utakapoipata, mpaka unachokitamani akupatie, mpaka utakapopata afya yako, mpaka utakapopata ndoa nzuri, mpaka utakapopata mbaraka wako. Mungu anasema sitanyamaza. Haleluya wateule. Haleluya. Bwana hajalala. Bwana hajakuacha. Bwana yuko pamoja na wewe. Haijalishi maisha yako ni mabaya, haijalishi umeombewa sana, haijalishi magonjwa yamesimama, lakini pamoja na magonjwa hayo Bwana anasema sitanyamaza wala sitalala. Anasema mpaka utakapopona. Bwana hatanyamaza. Magreti, Bwana hatanyamaza mpaka kupatie chako, mpaka kupatie msaada wako, mpaka kupatie maisha yako, mpaka kupatie mbaraka wako. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu sisi wana Yesu yu hai. Haleluya. Niliposoma neno nikasema wewe ni Baba. Mungu hatanyamaza juu ya Tanzania. Haijalishi shetani ameleta mbwembwe zake nyingi, lakini Bwana anasema hatanyamaza mpaka atakapokomboa watu wake. Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi unaona hayupo pamoja na wewe. Kuna wakati mwingine tunapitia kwenye majaribu, unasema Mungu yu wapi sasa? Kama ambavyo Gideoni akasema, Mungu unaniambia mimi ni shujaa, ni shujaa wa namna gani? Mbona maisha yangu ndio haya? Maisha yangu ni ya kuungaunga. Nimetoka kwenye familia maskini, alafu tumepigwa hapa na watu na Wamidiani, tumepigwa kweli hapa. Alafu unaniambia nini wa Yesu? Unaniambia nini wa Mungu? Kwamba eti mimi niko ni shujaa. Ni shujaa wa namna gani? Tunapita mambo yanatuendea kombo. Wanaisraeli tunanyanyaswa. Mimi sio shujaa, mimi ni mtoto mdogo, nimetoka kwenye nyumba ya maskini. Haijalishi unasema hivyo, haijalishi unasema nimeombewa sana, haijalishi unasema Bwana sioni. Bwana anasema wewe ni shujaa. Bwana anasema wewe ni mtoto wake. Hata nyamaza Bwana kwa ajili yako, hata nyamaza mpaka kupatia uhitaji wako. Hata nyamaza kwa ajili ya mimi Mwasulama. Ninamlilia usiku na mchana, nikimwambia Bwana nahitaji kuona kanisa, nahitaji kuona maongezeko ya kanisa. Bwana si kwamba amenyamaza, hata kama naona bado sijafikia pale ninapotaka, lakini Bwana hajanyamaza. Bwana yuko kazini. Mungu wetu anasema halali wala hasinzii. Yeye yuko gado asubuhi, yuko gado mchana, yuko gado usiku. Na ndio maana tunapita tunalindwa, kwa sababu Mungu wetu halali. Tunapotegeshewa utegua, kwa sababu Mungu wetu halali. Tunaposema vibaya utufariji, kwa sababu Mungu wetu halali. Tunapotengwa na tukumbatia, kwa sababu Mungu wetu halali. Oh, raba shake na Masaya, my Jesus my Lord. Huyo ni baba yangu mimi ninayemwabudu mimi, wala sitaacha kumwabudu kwa sababu halali kwa ajili yangu. Anasema hatanyamaza kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya nyumba yangu. Bwana anasema hatanyamaza kwa ajili ya kanisa lake. Bwana amesema hatanyamaza. Kuruku e Yakobo, mimi ni Mungu niliyekuruku e Mwasulama, mimi ni Mungu niliyekuruku e Regina, mimi ni Mungu niliyekuruku e Jennifer, mimi ni Mungu.
Ni Mungu aliyekuita Rehema. Mungu aliyekuita anasema hatakuacha uaibike, hatakuacha ufedheheke, hatakuacha watu wakucheke, hatakuacha watu wakusomee. Anasema hatalala mpaka Sayuni itakapopata haki yake. Anasema sitalala mpaka Sayuni itakapopata haki yake. Kama hujapata haki yako, Bwana hajalala kwako. Kama hujapata haki yako, Bwana hajalala kwako. Kama hujapona, Bwana hajalala kwako. Kama biashara yako ngumu, jua Bwana hajalala kwako mpaka biashara yako iwe nzuri, mpaka watoto wako wawe wazuri, mpaka familia yako iwe nzuri. Bwana hajalala wala hatalala, hatalala, hatalala. Kama nyumba yako ina mateso, ndoa yako ina mateso, Bwana anasema hajalala, anaiangalia hiyo ndoa, na ndio maana una survive kwa sababu Bwana hajalala. Mungu anakutia moyo, anakutia moyo kupitia mimi mtumishi wake. Nakutia moyo mwanangu. Wewe unajua mimi sio mtia moyo. Ukiona nakutia moyo ni Mungu amepanga kukutia moyo. Mwenye msaada. Shika Yesu mimi. Sijui wewe unamshikaje. Anza kumshika Yesu wangu kwa sababu ndio msaada wa maisha yangu. Huyo Yesu ndo aliyenifikisha hapa nilipo. Huyo Yesu ndo ananifanya na kuhubiria wewe. Nawaambiaga Mungu angeangalia CV yangu haikufaa. Sikufaa. Nimekuja kujua kwamba Mungu ni Mungu ambaye unabaki naye wakati wowote. Wakati wa shida marafiki ukimbia. Wakati huna kitu hata ukipiga simu kwa mtu anajua anaomba huyu. Unabaki na Mungu tu. Huyo ndo anakuwa msaada. Esther, usiogope. Mungu anasema ni mume wa wajane. Mshike Mungu vizuri ili akuhudumie. Kama hutamshika vizuri hata kuhudumia. Lakini wewe ukimshika Mungu atakuhudumia vizuri. Kwa sababu Mungu amejitambulisha ni mume wa wajane, ni baba wa yatima.